Mchungaji. Baba mchungaji.
Karibuni.
Asante.
Asante baba, baba mchungaji.
Basi.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibuni. Amen. Tumsifiwe katika jina la Bwana.
Amen.
Amen.
Ndio, ndio, ndio Bwana. Karibuni sana Bwana.
Asante sana.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa sijui tunaingia ndani au tuongee hapa hapa tu.
Mimi nafikiri kama ni swala linahusu maombezi, hata nje itakuwa ni vizuri zaidi.
Sawa. Sisi bwana tumekuja haka kamke kangu akanadhani unakumbuka ulivyotufungisha kandoa kale.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ni wewe?
Ni mimi baba mchungaji.
Amesawajika tu mapito ya maisha.
Amina, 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 amina.
Sasa sisi bwana tuna kashida.
Ndio, ndio.
Yaani kila tunachokifanya katika maisha kinaharibika.
Ndio, ndio.
Sasa tulikuja tukatumekana mke wangu tukafikiria, tukaona tukutafute baba mchungaji, tupate maombi kidogo, utusogeze karibu na Mungu na sisi.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio. Amina, amina. Yaani kwa kweli lazima umtafute Bwana kwa nguvu na mali. Naomba shemeji, sogea hapa, sogea kidogo hapa, mpige magoti.
Hapa na mimi nipige magoti.
Mpige. Simama kwa shemeji.
Hapa.
Shemeji
Au yeye akae huko
akae na kwa angalia huko. Shemeji. No,
tuangalie huko.
wote ukae huko baadaye sawa.
Sasa. Baba, tuwe tunaomba baba utuombee.
Ona sasa Bwana ukaonesha maajabu yako kwa hao vijana wako ambao leo hii wameamua kukukumbuka kutokana na pilika zao za maisha. Hali ni ngumu. Wanakosa hata wakati mwingine kula mara tatu, wanakula mara moja tu, hali inakuwa ndipo hivyo. Mwenyezi Mungu kama unavyoweza kubariki katika Mathayo, Kumbukumbu la Torati mstari wa kwanza hadi wa 7, anasema wakawape kampani wanaotaka kuzama kwenye mto, ukawatoe juu, wakae juu, waelee, wasizame chini. Wakizama chini watakosa pumzi, watakufa. Sasa na mtu asipokula, limbo la bashaka la kashika, limbo la palapipi la kashika. Haki, amen. Ukaangalia maandiko, maandiko yawe sahihi. Kuyasoma ni muda sasa. Naomba Mwenyezi Mungu yakawaingia wa ghafla katika njia ya mnurulisho, achana na njia za wanadamu za buturusi hizo, na wao waendelee kukaa kila mmoja na wake wapendane. Huyu anayesema yuko single hajapata mtu, anayesema yuko single hajapata mtu. Huwezi kuenjoy bila kuwa na mke.
Baba, aka nimeoa akako single.
Amen. Naambia wao wengine ambao wanajisema hao wako single wanaenjoy, wakae hawa waelewane hivi hivi, watafute riziki yao. Amina. Mungu bariki kwa jina la Baba. Sadaka hapo, sadaka. Sadaka kidogo. Sadaka.
Kwa tunaweza kusimama sasa.
Msimame.
Tumeshatolewa huko.
Bwana.
Tumekuwa wepesi.
Nasema mwili unaeleweka sasa hivi. Asante mchungaji.
Ndio hivyo, mara nyingi, yani mara nyingi mjitume kama hivyo, msio mnadharau.
Sawa sawa.
Vitu ni vitu muhimu sana, vitu vya kumkumbuka Mungu. Hata yeye mwenyewe anaona bora waongezee chochote.
Ni kweli, ni kweli. Ndio maana tulikaa tukajadiliana.
Yes.
Tukaona bwana haya mabikosi mikosi.
Ndio, ndio. Mweke sadaka.
Unakaa uswahilini wanakutupia tu, wanakurogaroga, twende kwanza kwa mchungaji.
Wekeni sadaka kwanza, tutaongea. Wekeni sadaka.
Ndio tumekuja na mwenzangu, tunashukuru kwa hilo.
Wekeni sadaka kwanza, tutaongea
Yaani tunasema maombi yako mazuri, tunakushukuru.
sana. Yani kwa kweli huwa naye nani. Shemeji, mbona ujichangi changi vipi?
Asi mimi mmoja si yani mwili tumekuwa
Yesu ndo mume wangu, mwili mmoja.
Sawa sawa.
kamwili kamoja.
Sawa sawa.
Aka hapa kasadaka baba mchungaji.
Aka hapa kasadaka ketu.
Nini? Nini?
Baba mchungaji kasadaka.
Hiyo ndio nini?
Kasadaka ketu.
Mimi nafanya utani sana nyinyi. Tena mshindwe na mlegee katika jina lake. Hivi nyinyi, hii ndo sadaka?
Ndio aka kasadaka.
Ndo kasadaka ketu aka baba mchungaji.
Baba mchungaji.
Sasa wewe unafikiri mimi kunitoa kote ndani, eh? Naacha shughuli zangu kukaa kutafakari wapi nitapata kiasi ambacho hata mimi naweza nikanifaa na familia yangu. Unanipotezea muda, unanipa 500.
Asi kasadaka.
Hivi nyinyi mnachukulia mchungaji sio kazi?
Baba mchungaji, tuliokuja hapa mara kwanza tumekuelekeza hali yetu ni mbaya.
Nasema mchungaji ni kazi. Hebu lete kwanza. Unajua nyinyi kama mngeenda kwa mganga, mngeshachinja ng'ombe, mngeshachinja mbuzi, mngeshapeleka mikuku, sijui nini. Lakini mkija hapa mnakuwa mnafanya masiara sana. Hivi mchungaji ataishije yeye na familia yake? Mchungaji ana mke?
Anaye, lakini sasa yeye si analipwa na Mungu.
Analipa Mungu vipi? Msio mnafanya ubaguzi. Mganga yule mnampelekea mbuzi, mnampelekea ng'ombe, wakati mwingine swali linakuja ghafla, hata wewe kuku hamna, lakini mtajichangisha mpaka mtapeleka kwa mganga. Lakini kwa mchungaji mnaona ni mtu wa kumpelekea tu shilingi 50, shilingi 500 kama mimi naye ni mtu pia, mchungaji naye ni mtu kama wewe, anakula na kila kitu na nini. Sasa ili iwe fundisho, hebu mama, nyosha mikono yako mbele. Nyosha mikono yako mbele.
Nyosha mchungaji kasema.
Ili fundisho.
Baba.
Haki ya Mungu nakwambieni, hii ile fundisho muelewe kabisa kwamba wachungaji na ama sadaka, mkalete sadaka zangu.
Sadaka hatuna baba.
Yaani kwa kuwa mimi na imani mtaikuta simu.
Mchungaji, mchungaji,
Lakini kama ingekuwa mganga hii simu hamwezi mkuikuta.
mchungaji, wewe si unamwamini Mungu?
Sasa namwamini Mungu.
Wewe si unatuombea?
Sasa nitamwamini Mungu nikiwa nimekufa na njaa? Namwamini Mungu nikiwa niko hai. Nisipojiongeza hapa. Jamani, hizi simu nachukua katika jina la Bwana tu, katika amani tu.
Sasa kasimu kana ngoja sawa, kwa amani.
Sidhani kama mtaniletea fujo. Mimi ni mchungaji.
Kwa amani.
Sitopenda kuniletea fujo. Sio kama na mimi siwezi kupiga makofi, lakini tu naomba tuacheni kama utakatifu. Mkatafute hela mlete.
Mimi nilikuwa na kawazo baba mchungaji. Wewe ni mtu wa Mungu.
Amina, amina, amina. Amina.
Hii aka kasimu. Mimi kuna mtu atanipigia ndo kuna kahela umunike kasimu kangu bwana.
Sasa mimi ni mtaratibu sana, nina imani utanisumbua we baadaye.
Basi mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Chukua maombi yako turudishie simu zetu na 500 yetu.
Maombi niyachukue wapi?
Hapo sawa. Chukua maombi yetu,
Wewe
Niyachukue
hiyo 500
tumetuombea.
maombi.
yetu. Chukua.
Jamani, msilijaribu jina la Bwana wako bure, usilijaribu jina la Bwana wako bure.
Chukua.
Hiyo ishaingia kwenye nyama na kule ushaandikiwa.
Sasa simu hii simu, kwani wewe ulikuwa unataka sadaka shilingi ngapi baba?
Nasemaje? Sadaka at least mimi mngeniachia pata 50.
Sasa 50 simu 300,000 hiyo, hii 150,000 ya kwangu mimi.
Sasa hii simu ni mzamana wako mzee, jamani vipi lakini? Au jamani niwaombee dua mbaya ambayo mkakae mkaachane kabisa.
Tulikuwa tuna hii simu mimi kuna kajitu katanipigia baba mchungaji.
Ah, hamna tu, weka huyo mtu uje naye.
Hatuna kahela hapa, 500 hela tumeiacha nyumbani basi tutaku.
Uje naye baba mchungaji ana lock up.
Kwa hiyo na kasimu kanaondoka baba.
Ipo ila mkichelewa wiki moja mtabidi niuze madhabahu pale.
Wewe unapiga mnada madhabahuni mchungaji.
Nitauza mwenye sadaka, hizi ni sadaka, usite simu. Hizi ni sadaka.
Wewe unapiga mnada madhabahuni mchungaji.
Nitauza mwenye sadaka, hizi ni sadaka, usite simu. Hizi ni sadaka.
Huo ni mnada na Kwa mchungaji unapiga mnada madhabahuni.
Napiga madhabahu. Wakati unaongea huko unaingia ndani. Jamani, wiki moja kama tulivyoongea. La sivyo mtakuta mnada madhabahuni, mwezi wa madhabahuni.
Madhabahu pale.
Bila kufanya hivyo wachungaji tutakuwa tunateseka tu. Kwa sababu.